The Queen in the building. Na hiyo ni record ambayo alifanya na Kamwana alongside Major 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 from in a competition ambayo alifanya ya Tusker Nextstars. Big video kabisa bana Veryl hapa, you know what I'm saying?
Asante, asante.
Kamwana ni vibe kubwa sana.
Sana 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 sana.
Away from Kamwana ambayo tumeona kwenye hii video, very very, I don't know, maybe watu wengi waelewi Kijaka, but the song is dope. Just know the song is dope.
Mimi hata sijui anasema nini. Sielewi.
Dalawa ni kwetu nyumbani.
Ukifika kwetu
So ukifika kwetu hizi ndo vitu
Mimi najua dala.
Welochalolo.
zenye huwa zinafanyika huko.
Welochalolo ni wageni ni wengi sana, you know what I'm saying?
Na lo ni nini na Kiswahili?
Na leo ni mchanga, yani mchanga, yani kokada.
Welo chalolo.
Kidonjo dala bwana.
Ama hiyo ndio huitwa Ingluo.
Yes, ndio.
Ba, sasa hiyo ndio imekuwa ni
Baadaye unajua
Trevor, sioni mic yako. Mbona unaongea na mimi sikucheki? Hebu
unaweza kuta Wajaluo.
Yeah.
Unaweza kuta Wajaluo ni wazungu wameficha white.
See, true story yani.
Juu ni venye wanaongeaga kizungu, unaweza pata Mjaluo, Wajaluo ni wazungu wameficha white.
Still ask kama. Yeah, true story.
Kizungu ndio iko kwa hiyo white hiyo.
Yeah, true story.
mambo imeivana.
Hauko mbali sana na ukweli, you know what I'm saying? Veryl, kukaa kwenye set kabisa na Mejja ilikuwaje? Sababu nafikiri ni mtu ambaye huwaga anapenda simplicity in a very big way. Hata video zake anahitaji ziwe very simple. Pairing yako na yeye kwenye Tusker Nextstars, wengine walifikiri Veryl msi wa hip hop sana, maybe angekuwa paired na Khaligraph Jones, angekuwa paired na huyu na huyu na huyu. Mejja ni storyteller in a very big way. Maybe judges nao walikuwa wanatafuta kabisa venye mnaweza fuse yote waone ability yako na nini. Tell us about kukaa naye studio, kurekodi ngoma, kushoot video na all that.
Kukaa naye kwa studio ilikuwa
Kwa vibe kubwa.
okay, ilikuwa vibe kubwa na nini. Huyu ni msee mwenye umekuwa ukimwona kwa TV na ni msee unafaa kuwork na yeye, mnachora ngoma from scratch. So naweza sema at first nilikuwa na panic kiasi because hujui kenye unaandika kama atarelate nayo.
Yeah. Yeah. No, eh?
So kuandika hiyo process ya kuandika ngoma, kama mwana alikuja akaeka hook yake, niko na Mejja ameipenda, akasema sasa tuweze kuandikia verse kutoka hapo nini, so kila mtu anaanza kuchora.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hiyo process yote nilikuwa tu roho ilikuwa inadunda by the way because sijaifanya ngoma hivyo under pressure, na iandika saa hizo na irecord saa hizo saa hizo.
Yeah. Saizo saizo.
Sasa ile una feel, ai, hii kitu ni kali kweli? Hapana, inafaa kufanya hivi, but ilikuwa poa, kila kitu ilikuwa poa.
Yeah. Yeah.
Yeye alienda akaandika kando, mimi nikaandika hapa kando, tukakuja akaniambia hebu rap kenye hebu nisikie kenye umeandika ndo nichukue from there.
Yeah. Yeah.
So akaipenda akaniambia, wewe enda uiweke hivyo, so ikakuwa yeah.
Okay. Na ikatokea hivyo kabisa bwana. Wakati una work na superstar lazima uwe unajishukushuku, you know what I'm saying?
Manze.
Lazima.
Lazima, lazima, lazima.
Mlienda mpaka wapi for the video?
Video tulifanya Eastlando, tulifanya na Chiluba, kina Jijo, ilikuwa whole team, ilikuwa big team ya watu wengi sana, karibu watu 30.
Yeah. Yeah. Jijo Drum Beats.
Yeah, Jijo Drum Beats, yeah.
Any connection ambayo ilitoka from this project ya Tusker Nextstars ambayo hatujacheki, tunaona kwa collaboration na nini, tumeona any connections za collab zingine ambazo haziko kwenye hii project.
Kuna yetu tulikuwa tumefanya na Kamwana, sijui I think tutaitoa, tunaifuatilia.
Yeah. Yeah. Noma bana.
Yeah, so
Cheki video hapa tukiongea yani. Ulivalishwa na nani hapo Veryl?
Najua sana vitu ambazo waga unaangalia kwenye video.
Hapo
Najua sana.
But
mimi ai.
Mimi najua sana aka
hiyo process yangu hata sitaki kukumbuka because nakumbuka hiyo time nilikuwa naletwa manguo, manguo zilikuwa zinanitosha.
Sasa hiyo ndio story ambayo tunataka kusikia hii na.
Hiyo ndio inabamba hiyo.
Manguo zilikuwa zinanitosha, nika have kusettle for that jumpsuit, na kulikuwa na jua Eastlando, kulikuwa na jua, nilikuwa na makeup, nilikuwa na sweat.
Yeah. Yeah.
I was like, hey, hii video itatoka aje?
It was crazy.
Like kulikuwa na challenges mob sana na vida, but no one, hakuna mtu anajua, wasa wanaona vida ni kali na nini.
Yeah. Yeah.
We thank God.
huyo designer ni she ama ni he.
Anaitwa Agi Style. Agi Stylist.
I think anaweza kuwa designer wangu.
Yeah.
Mimi mwenyewe natafuta designer sana.
Unatafuta designer bwana.
Mimi natafuta designer sana.
Wewe inabidi
Lakini sitaki akuwe he.
unataka kuishi.
Nataka akuwe she.
Oh, wale bore thing.
Oh, she. So mimi nilivalishwa na mwanaume. So.
Mwanaume. Nakubali sana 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 sana. Sababu kuna issue nyingine tena bana, big in town right now. You have a new record by the way, people should go check the video out. Tutakuja kuicheza just in a few, just in a few. Last year you put on an album, yani album fulani nzuri, cover yake hii cover yenyewe ilikuwa hatari. First of all, I think nili reach out nikakuchapia hii cover ni noma sana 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 sana.
Yeah.
Cover ambayo inakaa kama kwa graveyard na nini na microphone na nini.
Kwa graveyard na microphone.
Kwa nini ilikujaje, kwa nini ile cover ilikuja ikaa vile, this is the cover ambayo tunaenda nayo for this album?
Okay, Shadow of Death inaongelea challenges zenye female MCs wanapitia kwa industry.
Yeah.
So nilisema hizi vitu zinakuanga, so nikasema let me speak about kila kitu yenye ina happen behind the scenes. So ikakuja Shadow of Death.
Yeah.
Shadow of Death ni ukiangalia hiyo graveyard utaona kuna vitu nimezika like doubt, hiyo underratio and hizo sexism nini nini.
Okay. Yeah. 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 Yeah.
So nilizika hizi vitu zote kwa graveyard, ukaona nimeshika mic yangu hapo. So kuna Veryl alikuwa born out of that. So akasema it's more demonic and everything.
Yeah.
Hata nakumbuka Kalia aliniambia, unaona ile siku utahit, utaambiwa atarudi kwa hiyo cover waseme, si unaona?
Watu watarudi
Unaona? Hii ndio hapa ndio kwenye alitoka. So ilikuwa poa, like hiyo album inaongelea struggles zangu za muziki kwa industry, with the producers, with the presenters, kwenye nani niliongelea kwa hiyo album.
Yeah. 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 Sexism kwa industry inakaaje, especially kwa female artist, especially kwa female artist ambaye ni mrembo kama wewe, you know what I'm saying? Makaka wengi wanaangalia picha zako online wanachizi, lakini pia wakikutana na wewe in real life wanachizi hata zaidi. Na you talking about sexism na nini? Ushai experience na mapresenter na ma DJ na nini?
Ziko mob. Utaona kuna specific interviews. Watu wanaulizanga Veryl mbona uendangi hii station? There's a reason why.
Yeah.
Veryl mbona uperformingi kwa hii event? There's a reason why.
Yeah.
Huyo msee, not even DJs, hata ma organizers.
Lakini sana sana ni ma DJ.
Mimi siongeli, mimi sikuwa na, sijakuwa na, unajua ma organizers ndio wanakuanga hao ndio the big fish huko. Hata na DJ, DJ pia analipwa. Hao ndio wanakupatia pesa.
Nani? Mwenye event sasa ndo organize.
Oh, so organizer ama promoter anakuambia before
Mwenye event. Promoter, hata promoter is the good word, yeah.
event ifanyike lazima kuwe hivi na hivi.
Na nakwambia mimi no,
Ushapitana nazo sana.
Inano watu wengi
unajua wasa wanasema nimekuwa kwa game for a long time. Kwa nini? Nasema naweza sema kuna wasanii wa kike wenye wana prefer kulala na watu wajulikane haraka.
Ujulikane.
Na ukitaka kutake ile God speed, God speed ina take time. That's why nimekuwa kwa game for so long.
Yeah.
Na nikasema haina shida, mimi nitapitia the long way. Mimi sitaki shortcut ama nini.
The long way.
Foundation yangu ndio build strong. Mwenye anataka hizo vitu, kuna hao wasee wanajitangaje pale Koinange wako free kupeana, like we kuja tu hata kama utakuja na so.
Yeah. Wanauza. Yeah.
So mi niko hapa ku entertain, siko hapa kusaidia mtu afanye bla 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 na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na so many men are taking advantage. So sijui kama hii kitu imekuwa from back in the day, maybe mademo walianza ndo
Ndio waliweka ikae kama ni normal.
ikae hivyo. So wase wanasema unaringa nini? Kwanza nakumbuka there's this guy, I'm not gonna say who, alikuwa ameniambia nikuje, ni alikuwa okay, alikuwa na show hapa, is a big guy Nairobi, sitaki kusema ni nani.
Yeah. Nakuru. Wa Nairobi. Yeah.
Akaniambia niaje Veryl, niaje Veryl, alikuwa na show huko side za Pipeline.
Alikuwa na show wapi?
Niaje Veryl, nimepatia namba yako na so and so, ni mambo kwanza kuna dem fulani hapa kuna matako hapo Nakuru, hebu mpigie akuje apige show sijui nini. Hiyo time akinipigia nilikuwa
Mwanangu sijui kama ushamuona huyo. Amesema area Pipeline ni mtu mmoja wa Nairobi. Mtu mmoja wa Nairobi ndiye amefanya show hizo area.
Hiyo time alinipiga nikiwa studio, so nikamwambia sita make, but nikamwambia, akaniambia oh basi utakuja kuniona asubuhi, tuko hapa Oleken nini nini.
Yeah.
Nikasema ah, si ni sawa kama mko Oleken ndo aletea album, si ndio? Asubuhi nikaamka, nikashawa, nikaenda nikampelekea album. So kwa hiyo harakati tunaongea tunaongea nini nini, nikamwambia unajua mimi niko na mtoi na asoli ya mtoi, so hii ndio kitu yenye inanilipa nini.
Yeah. Yeah.
Akaniambia but then you know I'm so horny. I was like shit.
Macha.
Nikamwambia mimi wasifanyi hizo vitu. Akaniambia unajua hii industry hauwezi make it na dignity, hata ukiangalia hao ma gospel artists wamelala na so and so ndo wako hapo nini.
Yeah. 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 Yeah.
He, mimi nikamwambia ni sawa, mimi wasifanyi hiyo vitu.
Beauty.
Tangu hiyo siku huyo mtu hajai niongelesha, nikimtext na mtu na nini anani blue tick na anaweza nita interview, juu anakuwa pia na ma station na nini.
Oh, yeah. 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 Yeah.
Mimi nikasema ni sawa, siku yangu itafika. Na ile siku ndafika ndakuwa huko juu, mtakuwa mnasikia tu ma diss track nikimention watu majina. Saizi they have the power ya kunifungia.
I can't wait for that diss. I can't wait for that diss track.
Nitawataja hiyo siku.
No. Trevor, kuna kitu ambacho unataka kusema.
Nitawataja.
Sijui kwa nini promoters na ma DJs wanakuwa na hii tabia. Na baadhi kuongea facts ni vitu ambavyo hufanyika, lakini huwaga ni kitu hushushia mtu hadhi.
Yeah. True story.
Maana ukishakifanya kile kitu na what if ukifanya alafu akose kufanya alivyokuambia? Sababu ni wengi sana, sio Veryl peke yake anapitia, the female hata si madem peke yake ambao wako kwenye game ambao wanapitia hizo vitu.
Yeah. Yeah.
Mpaka wanaume.
Yeah.
Ni venye wanaume wananyamazia.
Kuna wanaume unapata ni venye wanaume nao Unajua huwezi ukaambia Adox nataka kuenda hivi, Adox akatae.
Hawezi kataa.
Unaelewa? Adox haizi kataa. But like ni kitu si hata kwenye industry ya muziki peke yake, sio entertainment. Everywhere. Hata kazini, hata nini, like you'll be have to do this, this and this.
Yeah.
Ndo kuende hivi.
Sexism.
Ni vitu ambavyo hufanyika.
So ndo baadhi ya stuff zenye ulikuwa unajaribu ku address kwa album yako Shadow of Death. You talked about doubt pia, which is a very big thing. Kuna masuperstar wengi, kuna watu ambao wako na uwezo mkubwa tu, lakini kujidoubt kila siku inafanya mpaka career ina delay for a very long time.
Yeah.
Wewe wakati uko Nakuru, wakati bado uko base Nakuru kabisa bana 24/7, na unajua kuna talent kubwa sana tunaiona kila siku, tuna experience sana sana kwenye ma freestyles ambazo ulikuwa una do, we knew like this lady is destined for greatness. Uliwahi jidoubt ukasema I'm gonna step out of the game for a few minutes, nitulie tu?
Yeah, mi sijaifikiria kitu kama hiyo because this is a do or die for me.
Yeah.
It's now or never. So mi sijai kuwa na hiyo. Yani music tuseme tu iko kwa DNA because ukiangalia my grandfather alikuwa anacheza nyatiti. Mwenye nilikuwa named after, alikuwa anaimba na entertain wasee back in the day. So mi ni kama nilichukua, but sasa mi na rap, mi siimbi na sipigi hizo my instruments na nini.
Oh yeah.
So ni kitu iko kwa damu, so siwezi acha, iko na mimi.
You can't.
So ilifika time yenye my mom wali have tu kwa kusema, ah, hiyo ndo hustle yake, acha basi.
Wacha afanye.
So hata nilikuja nikamfanyia shopping nini nini, hakuamini, shopping ya 3 months.
True story. Nashangaa kupitia mziki tu.
Mziki tu, like na feel saizi from last year, shout out to Tusker, nimekula pesa.
Yeah, hata ile ya sana sana sana.
Nimekula, sijakuwa broke like the whole of last year. Alafu tena ndio Nairobi Festival tena nikakuachiwa.
Wasema check ni mzito.
Kwanza Nairobi Festival ilikuwa nzito sana.
Tuko tunalipwa. Yeah. Na mimi naambianga wasanii mkisikianga some auditions zina happen, mwache kupuuza. Unajua kuna zile auditions zenye ni za upuzi tu, unaenda na hakuna kitu una gain out of it. But ukiona so many brands ziko kwa in a particular place, wewe enda.
Yeah.
Kuna kuanga na something good yenye ina yeah,
Kuna chances mingi sana inakuja kutoka, either hata ukose kushinda, yani kuna kitu tu utatoka nayo.
Yeah, true.
You know what I'm saying? Sema kwenye album yako kuna track fulani hivi special sana bana. I like it. Kwanza ile distribution yako ilikuwa poa, ulikuwa unapelekea watu album physically, especially time watu wanasema hard copies hazilipi sana, lakini wewe umewapelekea.
Mtu asiwadanganye. Mimi nimekula pesa ya hard copy. Unajua kuna wale ma collectors wenye wanasema hata tununue na bado wananunua ya soft copy. Wanasema hii acha tuweke ile siku yenye tutakuona huko juu tutakuwa tunakuwevia hivi nilinunuanga album. Like mimi nilikulia hard copy sana.
Sana sana sana.
Sana.
Kushinda digital.
Digital ziko tuseme ni balance. Unajua digital ilikuwa 300, ilikuwa 500. So mi sikuwa nakosanga do.
Yeah.
Nilikuwa 2021 hapo December, nilikula.
Hapo December.
Nilikula literally.
Romy Mswahili alipata feature kadhaa sana na wewe kwenye hii album, you know what I'm saying? How many? Like 4, 3?
Hata I think alifanya zote because he was the man behind the hook. Yeye ndo alikuwa anaweka hook hapo, so anakuanga my mentor.
Yeah.
Yeah.
So ilikuwa easy kabisa yeye akuwe hapo, akuwe na mafeature mob kabisa bana on the album.
Yeah.
True story kabisa bana. I don't know kama Adox tuko na sahi ama leo. Yeah, very that's a brand new one by the way. We're going to talk about it just in a few. Lakini tunaipress kabisa bana kwa wanajeshi ambao wako mtaani. Alafu uende uicheki. Kama uko na maswali for the queen right now, umesikia 2021 hapo amekula mapesa mingi sana Trevor.